Kawaida, fatherhood is social. Most of us in this house and in Tanzania, we are social fathers. We are fathers to our children because of socialization. Biologically, we are not 100% sure, and we should not trouble ourselves to know whether we are biological fathers of the kids we are taking care of or not.
Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ni aje mfuatiliaji wa Bill Media, kufuatia sakata ambalo lina make headline hivi sasa, ni kwa takriban siku 3 sasa. Hii si sakata lingine bali ni lile linalomhusu Diamond Platnumz na wazazi wake. Yaani hapa namuongelea mama Diamond pamoja na uhalali wa baba Diamond. Ni yupi ni baba, ni yupi ni babake na Diamond? Haya maswali watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini anayemjua baba halisi ni always atabaki kuwa mama. Mama ndo anayejua yupi ni baba yako. Kwa mama anaamua kukupa baba. Either akupe baba ambaye mara zote ama mara nyingi mama anampa mtoto baba yule ambaye anahisi ama ambaye anajua ndo anampenda. Hii yote ni katika kuweka situation ama kumfanya mtoto awe katika hali nzuri, hali ya kupendwa hivyo. Sababu anajua kama baba anampenda mama huyo, basi direct proportion atampenda na mtoto wake. Sasa hii kulingana na situation hiyo ambayo imepelekea mzee Abduli kunyang'anywa mtoto. Hapa namuongelea Alice, I mean namuongelea Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, sababu jina lake bado halijabadilika, japo kuna test kwamba mzee Abdul ameamua ama ameongelea kwamba kama Diamond ataendelea kutumia jina la Nasibu basi atamsue. Yani hapa tunaongelea law sasa ama sheria, kwamba atampeleka kwenye vyombo vya sheria na hivyo kumuamuru aache mara moja kutumia jina hilo. Sasa kufuatia sakata hili, serikali nayo haijakaa kimya. Hii ni baada ya waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje wa nchi Tanzania, yani hapa namuongelea profesa, huyu ni msomi of course, Profesa Palamagamba Kabudi, kuongea ama kutoa comment concerning ubaba na watoto. Yani hapa naongelea swala la baba na watoto. Sasa profesa yeye amesema ama ameongelea kwa upana kidogo, ambapo yeye ameamua ku make things clear na kurahisisha mambo kwamba sisi kama wanaume we are not sure about our children, kwamba hatuko na uhakika na watoto wetu. Kwa hiyo sisi siku zote ni social fathers. Nikisema social father namaanisha kwamba ni wa baba, lakini hatuna uhakika kama watoto ni wa kwetu. Kwa hiyo tunabaki ile na ubaba ama fatherhood, ubaba ule ndani yetu. Sasa haijalishi wewe kama ni uncle ama ni baba wa kambo ama vyovyote vile, ila wewe utabaki tu kuwa baba. Hivyo provide. Kazi ya baba ni kuprovide. Toa mahitaji, mlee mtoto, lea familia. Usihangaike sana kutaka kujua kwamba wewe ni baba mzazi, yani biological father. Hiyo achana nayo, sababu itakupa stress siku zote, sababu wamama hawa wana siri nyingi sana kuhusu watoto wao ama kuhusu hao watoto ambao siku zote tunakuwa ama baba anakuwa akiwalea. Sasa usitake kufuatilia sana ama kutaka kujua in details sana kwamba yupi huyu mtoto ni mwanao wa kumzaa ama ni damu yako ama la ama sio. Sasa sababu ukitaka kujua sana haya, according to maelezo ya Profesa Palamagamba Kabudi, anakwambia yatakusumbua, yatakupa stress sana, sababu Watanzania wengi na Waafrika wengi kulingana na research yake labda aliyoifanya, anasema sisi ni masocial father, yani wababa tu ni kama wababa wa hiari hivi, kwa sio wababa wa damu kabisa, ni wababa wa hiari, na tukubaliane na hilo, tuishi kupitia hilo, tusitake kujua sana undani wa watoto wetu, sababu hii itapelekea migogoro kutokuisha katika familia. Kama nilivyosema awali kwamba mara zote baba wa mtoto anayemjua ni mama, sababu unaweza kuangalia situation hii iliyopo ya Diamond Platnumz hapa pamoja na mama yake, Mama Dangote.
Kwamba Mzee Abduli siku zote anajua kwamba ni mwanaye mpaka watoto na amepata wajukuu sasa. Hapa naongelea kina Tiffah, Nillan, Dylan na wengine wengi, kwamba na wengine, I mean, ana watoto wanne sasa. Kwa wote hao wanafahamika ama wanatambulika kwa jina la Nasibu Abdul. Kwa surname yao ni Abduli. Sasa hivi ndio inakuja staffs kama hiyo kwamba wanatakiwa waitwe kina Salum, Salum Nyange. Hayo yote aliyesababisha kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema ni Mama Dangote mwenyewe. Sasa kwamba alikuwa wapi siku zote kuyasema hayo? Wengine wameenda mbali zaidi na kusema labda hii inawezekana ikawa ni kiki, sababu hii ndo Kardashian family ya kitizi hapa. Tunavyoongelea Kardashian family ni kwamba ni familia ambayo haiishi mikiki mikiki, yani ni familia yenye kiki za hapa na pale. Wengine wameenda mbali zaidi wakisema kwamba labda familia hiyo ina mpango wa kuanzisha ile reality show kwenye TV station yao, yani Wasafi TV. Hivyo wameamua kuja na kiki hii ili watu wa pay attention kwao na waweze kurelease ama kuachia hiyo reality show yao ambayo kwa madai ya watu kwamba itakuwa inarushwa Wasafi TV, katika TV yao hiyo ama TV ya Diamond Platnumz. Yote ni yote, yote yanawezekana kwa sababu familia hii ipo kibusiness sana, ni watu wa biashara, yani wameijua biashara of course, wamejua na jinsi ya kumarket, wanajua wao njia ambazo wanatumia. Vyovyote vile, as long as they are doing marketing, sisi hatuna la kuhoji wala la kujaji sana. Wao wanajua jinsi gani ya kutangaza biashara yao, wao wanajua jinsi gani ya kuendesha business zao ambazo wamekuwa wakiinteract siku zote. Sasa hiyo ni inawezekana kawa ni njia yao ya kumarket hiyo biashara yao, lakini katika habari ambazo zime pay attention kubwa sana ya Watanzania nadhani ni hii ya baba huyo ama Mzee Abdul kunyang'anywa mtoto. Wengi wamekuwa wakisikitika sana ama wakimuonea huruma Mzee Abduli kwamba ni mtu ambaye alijitoa katika malezi ya mtoto, japo Mama Dangote mwenyewe anasema alimkataa mtoto na hakuhusika katika kumlea. Sasa kitu ambacho Watanzania wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kama baba huyo hakuhusika na alikuwa anajua yeye, Mama Dangote alikuwa anajua kwamba baba yake na Diamond ni Mzee Salum Nyange, how come ama ingewezekanaje akamuita jina la Abdul Nasib, yani akamuita jina la Nasibu Abdul akati baba huyo alimkataa mtoto, sio baba yake. Can you imagine? Sio baba yake, hajachangia kwenye malezi, kwa nini amuite jina hilo? Hii kidogo inakuwa inaleta ukakasi mpaka watu wanaanza kuamini kile kinachosemekana kwamba labda familia hiyo ipo katika kuandaa reality show yao. Sasa hizo ni miongoni mwa technique ama promotion za kufanyia hiyo reality show yao. Yote yanawezekana sababu taarifa hii kidogo ina ukakasi, yani haieleweki, yani huwezi ukaielewa direct, lazima uumize kichwa kidogo. Lakini all in all wanasema tusifuatilie sana maisha ya watu, ni maisha yao, ni privacy zao, kwa wao wanazijua ni privacy zao, japo wamezileta on public. Ndio maana watu wanakuwa wanapata neno la kuongea ama kitu cha kutia katika